Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, man ijtahada wa asaba falahu ajrani, man ijtahada wa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Amma ba'd, tukiendelea na darasa hizi za usul al-fiqh katika kitabu cha Al-Luma cha Imam Shirazi rahimahullah ta'ala alayhi wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain. Tumefika katika kuzungumzia amri, tukaanza tu kidogo taarifu ya amri na maelezo machache. Ikawa sasa shekhe yeye mwenyewe ataeleza, kuna mambo ametaja katika taarifu, atafanya ihtirazat, yani ataeleza zaidi na atabainisha mambo ambayo kihakika hayaitwi nini amri. Asema shekhe, fa amma al-af'alu, amma zile af'al, vitendo vile, allati laysat biqawl, ambavyo si maneno. Asema shekhe, fa innaha tusamma amran ala sabili almajazi, basi vitendo kama vile huitwa amri kwa sabili ya majazi, kwa ndia ya majazi, kihakika si majazi, na atataja mwenye sababu. Afwan, kwa hakika si amri. Yani maje mtu afanye tendo, je, wewe utasema huyu ameniamrisha? La, amefanya. Lakini sasa kwa upande mwingine inakuja inakuwa ni kama ni amri, kwa sababu tumeamrishwa labda tufanye nini, tumchukue Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama nini, kama kudwa, kama kielelezo. Na kwa upande huo ndo inakuwa ile kile kitendo chake ni amri, lakini kile kitendo kwa dhati yake kile kitendo si amri. Ndo kauli aliyoitagua Sheikh. Asema min ashabina mangala laysa bimajaz, na miongoni mwa watu wetu yani kama tulivyosema, akisema ashabi na maanisha ashabi Shafi'i, ashabi Shafi'i, yani madhhabu ya Imam Shafi'i. Asema miongoni mwa watu wetu waliosema kuwa hii si majazi, kuwa hii si majazi, yani kitendo Bwana Mtume akifanya kile kitendo kinakuwa ni amri, na ni amri ala alhaqiqa. Naam. Kisha sema gala Sheikh al-Imam ayyadahu Allah. Hii jumla hii gala Sheikh al-Imam ayyadahu Allah, iko nafikiri katika baadhi ya nuskha, baadhi ya nuskha haipo, manake hii ni kama ni maneno ya nasikh, ni maneno ya yule ambaye alikuwa yafanya naskhi, yani yuanakili kitabu hiki. Naam. Asema shekhe, kwa hivyo tukiendelea maneno ya Imam Shirazi yenyewe atakuwa waqad nasartu dhalika fi tabsira, na mimi niliunga mkono kauli hii, nimeinusuru kauli hii ya pili ambayo al-af'al allati laysat biqawlin fa innaha tusamma amran ala sabili al-majazi. Akasema kisha wa min ashabina mangala laysa bimajaz, kuna watu wanasema si majazi, basi mimi niliunga mkono hii katika kitabu changu cha At-Tabsira. Ana kitabu kingine chaitwa At-Tabsira, nafikiri tulikiashiria hapo mwanzo, yeye mwenyewe alikitaja. Kisha asema shekhe, lakini yani wal awwalu asah, lakini ile kauli ya kwanza ndio sahihi, ile kauli ya kwanza ndio sahihi. Asema li'annahu, kwa sababu lau kana haqiqatan, lau ingekuwa fi'li ni hakika katika amri, lau kana haqiqatul fi'li, lau kana haqiqatan, afwan, lau kana haqiqatan fil fi'li, yani ingekuwa amri ni hakika katika fi'li, hapa ismu kana yani muqaddar, sio yani lau kana huwa ay al-amru, lau kana haqiqatan ay lau kana al-amru haqiqa, lau ingekuwa ile amri ni hakika fil fi'li, ni hakika katika vitendo, yani pia ukifanya kitendo inaitwa ni amri kwa uhakika. Asemaje? Kama huwa hakika fil qawli, kama vile ambavyo hiyo amri ni hakika katika nini, katika maneno. Asema la tasarrafa fil fi'li, basi neno hilo amri lingefanywa tasrifu katika fi'li kama tasarrafa fil qawli, kama vile ambavyo linaswarifika katika nini, katika kauli. Yani neno amr, neno amre kumaanisha kauli, lina sarfa, linaswarifika. Na tulieleza katika alama za hakika na majazi, tulieleza alama hii kuwa vipi utajua baina hakika na majazi, ni kuwa hakika inaswarifika lakini majazi haifanyi nini, haiswarifiki. Hakika yaswarifika lakini majazi haifanyi nini, haiswarifiki. Kasema kwa mfano hiyo amr, Hapa sasa asema lau ingekuwa ni hakika basi ingekuwa yafanyika sarfa, ingekuwa tuweza kusema amara ya amuru amran, lakini kwa sababu si nini, si hakika, utaona mtu akifanya kitendo huwezi kumnasibisha kile kitendo ama huwezi kufanya sarfa ya neno amara kulingana na kile kitendo. Mfano mtu ameswali, mtu akikwambia gum swali, simama ukaswali, au utasema amara. Na wakati ule yosema gum swali, utasema yaamuru, fahu amara yaamuru amran. Lakini mtu ambaye atasema mtu fulani ankwenda akaswali, huwezi kusema amara, haiswarifiki upande huo. Utaweza kusema hadha amrun, lakini majazan, lakini huwezi kusema amara. Mtu aloswali huwezi kwenda ukasema amara au yaamuru. Sasa hiyo swali huwezi kusema yaamuru, haiswarifiki kwa namna hiyo. Na ndio nasema kama tasarrafa fil gauli. Naam, ni ile ile kaida tuliotaja kuwa katika alama za hakika ni katika alama za hakika ni kuwa lile neno linafanya nini? Linafanyika sarfa, linaswarifika. Asema shekhe kama tasarrafa fil qawli, fayugalu, basi kasemeka amara ya amuru. Yani katika itwaje fi'li akwambia haitosarifika kama inavyosarifika katika kauli mpaka isemwe amara ya amuru, kama yugalu dhalika, kama inavyosemwa hivi amara ya amuru idha urida bihi alqaul, ikikusudiwa ikipendelewa nini kauli, yani ikipendelewa kauli tutasema amara ya amuru, lakini ikiwa ni fi'li huwezi kusikia amara ya amuru. Ndio maana akasema khalas. Kwa hiyo neno yani fi'li ikija na tufaidike kutokana na hiyo fi'li, tufaidike nini? Amri, basi ile huitwa amran majazan, huitwa amri lakini katika upande wa majazi. Kisha asema Shekhe faslun, kini kipande na makigawanyo, asema wakadhalika ma laysa fihi istida'un, wakadhalika ma laysa fihi istida'un katahdidi, mithlu qawli katahdidi mithli qawlihi azza wa jalla i'malu ma shi'tum. Asema pia wakadhalika, yani vipi? Ni kuwa hiyo pia hii haitwi amri. Yeye alikuwa azungumzia mambo ambayo yaitwa amri, akataja afali haziitwi amri. Tamam? Yani pamoja na hii kuwa afali haziitwi amri, basi pia hizi ambazo zitakuja sasa hivi ambazo sema wakadhalika ma laysa fihi istidaa, hata na pia ikiwa ile sigha iliyotumika ama tuseme maana inayokusudiwa, afwan, maana inayokusudiwa hakuna nini istidaa, yani huambiwi fanya kitu, basi ile haitwi amri. Asema katahdidi, mfano wake ni tahdidi, yani mtu kutishwa. Kwa mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asemaje? I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. Yani pale sasa hii inaitwa tahdidi, kama ambaye wewe fanya utakalo utaona. Hii si amri, haitwi nini amri. Asema shekhe wa ta'jizu, na mfano mwingine ni ta'jiz, yani ta'jiz ni kama kumfanya mtu kuwa huwezi kufanya jambo kama hili, halifanye kama waweza. Ushaona? Ndio kwa mfano maneno yake Mwenyezi Mungu asemaje? Gul, yani bwana mtume aambiwa sema qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat. Haya leteni sura 10 kama sura za itwaje Qur'ani. Leteni, yani Mwenyezi Mungu amemwambia fa'tu, hii ni fi'lu amri katika nahau, lakini haitwi amri kwa sababu hapa makusudio si istidaa. Makusudio hapa si ati waambiwa walete, la, wana challengeiwa, unaambiwa bwana huwezi. Shaelewa. Naam. Kisha sema shekhe pia wal ibaha, yani mara nyingine ile fi'lu amri yaweza kuja na maana yake ni ibaha. Mfano wal ibaha mithli qawlihi azza wa jalla, mfano ni neno la Mwenyezi Mungu jalla jalalu, wa idha halaltum fastadu, wa idha halaltum fastadu, basi mukishatoka kwenye ihram, mukisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yani mukifanya tahalluli kutokana na hija ama umra, basi fastadu, nendeni mukafanya nini, mukawinde. Hii istada, istadu, hii ni fi'lu amri, sio? Je, tutasema hapa hii ni amri, yani lazima, si lazima, kwa mambo hayo yatakuja baadaye. Je, hii yaitwa amri? La, haitwi nini? Haitwi amri, bali ni lilibaha, yani kuna khiari, utafanya utakalo. Anasema shekhe, fadhalika kulluhu, basi hizo zote tulizozitaja hapo juu, laysa biamrin, laysa biamrin, Haya yote yaliyotajwa hapa laysa biamrin, hizo zote si nini? Si amri. Wagala al-Balkhi, na huyo akiitwa akasema al-Balkhi min al-Mu'tazila, alikuwa katika Mu'tazila, na huyo haka yake aitwaje Al-Ka'bi. Tunaona baadhi ya vitabu sema Al-Ka'bi. Wagala al-Balkhi, na akasema al-Balkhi katika Mu'tazila, al-ibahatu amr. Al-ibaha amr, tamam, kuwa hukumu ambayo ni mubah, jambo ambalo ni mubah, hii ni amri. Hii ni nini? Ni amri. Na dalili yake sasa hakutaja shekhe dalili yake, yeye ametaja tu raddi. Dalili yake asema shekhe al-ibahatu amr. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu hapa itakatarikizi kidogo. Asema kwa sababu wakati wowote ukifanya kitendo cha mubaha, ukifanya kitendo cha mubaha utakuwa waepuka haramu fulani, utakuwa waepuka haramu fulani. Kwa mfano sasa ukiwa utakula ama utaandika ama utasoma kitabu cha kawaida, basi itakuwa waepuka labda kudanganya, waepuka labda kuzini, waliyadhu billah, mpaka mwisho. Sasa kwa mlango hunu basi mubah inakuwa ni amri. Kwa sababu gani? Kwa ajili sisi tumeamrisha tuache nini? Tuache haramu. Kwa hivyo wewe wakati wote unapofanya ile mubah ni kama ambaye umetimiza amri ya kuacha nini? Haramu. Hiyo ndo fikra ya shekhe. Naam. Lakini fikra hii ama dalili hii ikarudiwa kwa namna gharibi yani. Ikarudiwa kwa namna ya nguvu. Baadhi ya maulama basi wakajibu wakasema sawa, lakini tukisema hivi basi hata haramu itakuwa ni maamurun anhu, hata haramu itakuwa ni amri. Kufanya haramu pia itakuwa ni amri. Kivipi? Kwa sababu ukifanya haramu moja utakuwa umeepuka haramu nyingine nyingi. Ule wakati wewe wafanya, kwa mfano waliyadhu billah, mtu yadanganya, basi wakati ule ameepuka haramu nyingi, ameepuka kuzini, ameepuka kupigana, ameepuka basi itakuwa kule kudanganya anakodanganya sasa ni amri pia, manake ameepuka jambo ambalo limekatazwa. Ndio akafanyiwa radi kwa hii naam. Lakini pia Sheikh sasa hapa atataja sema wa hadha khata, na hii nkosa, haya makosa moja kwa moja taban. Ibaha inakuwa vipi amri? Asema li anna al-ibahata, kwa hakika, kwa sababu ile al-ibaha, nini maana ya ibaha? Hiya al-idhnu, nini? Ni kuwa na idhni, ni kupata idhni. Wadhalika, na hiyo ay, yani idhni, la yusamma amran, haitwi amri. Yani mtu akipewa idhni ya kufanya kitu ile haitwi nini? Haitwi amri. Asema shekhe, ala tara, je huoni anna al-abda, ya kuwa mja au mtumwa, idha sta'dhana maulahu, akitafuta ruhusa kwa nani? Akitafuta idhni kwa mola wa, yani kwa nani, sayyid wake, fil istiraha, kwa ajili ya kupumzika, sema wataraka alkhidma, ama watarki alkhidma, wala fil istirahati watarki alkhidma, yani katika kupumzika na kuacha khidma. Asema faadhina lahu fi dhalika, yule bosi wake ama sayyid wake akampa idhni, akamwambia haya tamam, nenda kupumzika. Asema la yugalu annahu amarahu bidhalik, haisemi kuwa amemwamrisha kuenda akapumzika awe na raha, la, itasemekana amempa ruhusa, itasemekana kuwa amempa nini? Amempa ruhusa. Si ati yule bosi sayyid amwamrisha sasa bwana nenda kalale, la, bali tu amempa nini? Ruhusa, aende akapumzike. Naam. Faslun. Ona hapa kabla hata kuingia katika hii fasli mpya, afwan, kitu tutanabaishane ni kuwa mwanzo tulipoanza tulieleza kuwa hii usuli yahusiana sana na mambo ya kilugha na twastafidi sana kutokana na lugha. Ndio hapa ameleta mfano ambao ni mfano wa kikawaida. Yani mtu ambaye ameandikwa kazi labda sehemu, akenda akamwomba bosi ruhusa apumzike kidogo, kisha bosi akampa ruhusa, akampa idhni, ile haitwi nini? Haitwi amri. Umuman kilugha haitwi nini? Haitwi amri. Hii si hajaleta dalili ya kitabu na sunna hapa. Ndio tukasema ile usuli imestafidi kutokana na lugha, kwa sababu Waarabu walikuwa wazungumza Kiarabu, wale maswahaba walikuwa wakizungumza Kiarabu, kwa hivyo wakifahamu zaidi itwaje mambo ama ahkamu ama qawaid za kilugha. Naam. Asema Sheikh faslun, yani fasli. Wakadhalika ma kana an-nadhir, ma kana min nadhir, min an-nadhir lin-nadhir.
Pia ile ambayo imetokana na nadhir kwa nadhir, yani watu ambao wako sawa katika mustawa, mtu ambaye ametoshana na mwingine, nadhir ni vitu zitu zilizofanana. Sasa ikiwa yule mwenye kuamrisha na yule mwenye kuamrishwa wote wako daraja moja, ushaona, yani amaanisha pia hii haitwi nini? Haitwi amri. Asema wakadhalika, na vile vile makana, kilichokuwa minan nadhiri linnadhir, yani kilichotoka maneno yoyote yalotoka kutoka kwa mtu ambaye yuko sawa sawa na mwenzake. Kwa nini? Kwa daraja. Asema wa minal adna lil a'la, na kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Yani mdogo ndo mwambie mkubwa kwa cheo, amwambie nifanyie kadha, nifanyie kadha, nifanyie kadha, ama fanya kadha, ama fanya kadha, ama fanya kadha. Je, hii ni amri? Asema shekhe, falaisa bi amr, falaisa bi amr, basi hiyo pia si nini? Si amri. Kwa ajili gani? Yani asema akisha semaje? Wa in kana sighatuhu, hata ikiwa ile sigha yake sighatu amri, hata ikiwa sigha yake ni sigha amri, hii haitwi nini? Haitwi amri. Lakini la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kama tulivyosema kuna akwali tatu. Hii ni ishtirat al-ulu, hii yaitwa ishtirat al-ulu. Hii ni wale walioshartisha nini? Al-ulu. Tukitaja katika taarifu ya fi'il amri tulisema, yani ya amri tulisema i'lam anna al-amra qawlun yastad'i bihi au yastad'i bihi al-fi'la mimman huwa dunahu. Hii yaitwa shartu al-ulu, sio? Na tukasema kuna wengine wamesema ulu ni sharti, kuna wengine wamesema isti'la ndio sharti, kuna wengine wamesema la ulu wala isti'la, la ulu wala isti'la. Naam. Sasa hii hapa imetokana na ile sharti. Asema falaysa bi amrin wa in kana sighatuhu sighata amrin, hata ikiwa ile sigha yake ni sigha ya nini? Amri, bali haitwi amri. Wadhalika, na hiyo kagauli al-abdi, kama neno la nani? La mja, li rabbihi, kwa Mola wake. Yani hiyo ya pili ambayo ni min al-adna lil a'la. Mja muomba Mola atamwambiaje? Ighfir li, nisamehe. Sasa je, hii ni amri? Warhamni, na unirehemu. Je, hii ni amri? Akasema fa inna dhalika mas'ala wa raghba, hakika hiyo ni mas'ala, ni kuomba, wa raghba, na ni ile raghba ya kupata kitu. Ushaona? Tamam. Na kama tulivyosema hii yote ni kwa wale maulama ambao wameweka sharti ya nini? Ya al-ulu. Ama bagiyatul ulama hawajaweka sharti kama hii ya al-ulu, basi neno lolote likija kwa sigha amri, hata ikiwa lilitoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, basi linakuwa nini? Linaitwa ni amri. Naam. Kisha asema shekhe faslun, hii ni fasli nyingine. Wa amma al-istida'u ala wajhi an-nadbi, ama hii istidaa, yani kuomba mtu afanye kitu ama kumwambia mtu afanye kitu, lakini ala wajhi nadbi, katika upande wa nini? Wa usunna. Yani wewe mwambie mtu bwana, kwa mfano sisi tuambiwa swalini witiri, kwa hiyo ni kwa upande wa sunna, semaje? Falaysa bi amrin hakika, basi hii pia si nini? Si amri kihakika. Haya, bali hii pia si amri kihakika, bali ni amri kwa majazi. Na itakuja maana yani maelezo zaidi, itakuja maelezo zaidi ya hii. Kwa hiyo hatutoingia sana hapa, manake baada ya muda mchache, yani labda darasa ijayo itakuja yani maelezo ya haya zaidi. Almuhimu ni kuwa kitu chochote mtu akiambiwa afanye, lakini kwa nadbi, kwa kuwa ni sunna, basi ile amri ile haitwi amri katika uhakika. Kisha asema Sheikh, wa min ashabina, na miongoni mwa ashabu zetu, yani watu wa Shafi'i, anasema gala mangala, wa min ashabina mangala, na miongoni mwa watu kuna walosema huwa amrun hakika, hiyo ni amri kihakika. Yani fi'lu itwaje, amri yote ikija, hata kama imekuja kumaanisha sunna, yani ile jambo tunaloambiwa tulifanya ni sunna, madamu tu limekuja kwa ile sigha, basi hii ni amri, tena ni amri fil hakika, na itakuja kama tulivyoeleza. Asema wadalilu, na dalili ala annahu laysa bi amrin, na dalili ya kuwa hii ikija sigha kama hii si amri. Dalili nini? Hii dalili yake ni nzuri. Anasema gauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laula an ashuqa ala ummati, la ungekuwa mimi si wapendi ama sisikii uzito kwa ajili ya umma wangu, la amartuhum bisiwak.
Afwan, sema laula ashuga ala ummati, lau ungekuwa mimi sisikii uzito kwa ajili ya umma wangu, yani siwahurumii, lau ungekuwa siwapendi, asema la amartuhum bisiwak, basi ningewaamrisha watumie nini? Watumie mswaki inda kulli swala, katika kila swala. Naam. Yani bwana mtume asema la ungekuwa mimi siwapendi ningewaamrisha. Ametumia neno nini? La amartuhum, ningewaamrisha. Sasa tufahamuni istidlali ya shekhe. Asema shekhe, wa ma'lumun, na yajulikana anna siwaka, kuwa mswaki, inda kulli salatin mandub, kuwa swala katika kila swala ni sunna. Kutumia mswaki katika kila swala ni sunna. Mandubun ilayhi, ni sunna kufanya hivyo, imeitwa yani ni khair. Asema shekhe, wagad akhbara, na yeye bwana mtume akatueleza nini? Ametueleza annahu, ya kwamba lam ya'mur bihi, hajaamrisha. Sasa angalia, sisi tunajua kuwa mswaki ni sunna, tamam, lakini bwana mtume anasema mimi sijaamrisha. Yani kama akwambia kuna tofauti baina ya sunna na nini na amri. Shaelewa, amri si sunna. Sijui kama tumefahamiana. Asema bwana mtume mimi ningewaamrisha, na twajua kuwa mswaki ni sunna. Sasa bwana mtume aliposema kuwa mimi sijawaamrisha kupiga mswaki katika kila swala, lakini sisi twajua ni sunna kwa dalili zingine, twajua moja kwa moja kumaanisha amri si nini, amri si katika sunna. Ama kitu kikija kwa namna ya sunna basi hiyo si amri. Kwa ajili bwana mtume anasema. Kisha asema shekhe fadalla ala anna almanduba, hii ikadulisha kuwa ile mandubi, yani almandubi ilayhi, anna almanduba ilayhi, ya kuwa jambo lote ambalo ni mandubi ilayhi, yani ni sunna, ghairu ma'murin bihi, halijaamrishwa. Kitu kama jambo kama lile halijafanya nini, halijaamrishwa. No, istidlali nzuri sana, subhanallah. Mtu aketi kidogo arakiz ataifahamu kwa uzuri zaidi. Inshallah katika darasa zijazo tutazungumzia swigha ya amri. Naam. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.